Umenisaidia sana mdogo wangu. Sina budi kusema asante. Ila nataka nikurudishe nyumbani maana kazi yangu inakaribia kuanza.
Kazi gani? Si tumeshaona kabisa kwamba hauwezi kufanya hizo kazi tena za kubeba mizigo.
Umri wako bado mdogo sana, na unayoyafahamu yanaendana na umri wako, lakini hao mengine yanaendana na umri wangu.
Hebu naomba uniweke wazi. Kuna siri gani ambayo umenificha tu siku zote hizi ambazo tunaishi mimi na wewe?
Dada,
Be.
samahani, nilikuwa naomba zile nguo zako.
Hasa wewe na huo mwili wako, nguo zangu mimi zitakutosha?
Sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya shangazi.
Ah. Sawa, lakini uzifue kwanza. Si unaona ni chafu zile.
Sawa.
Kuna mtu anabisha hodi getini.
Hali yako dada?
Salama.
Mwenye nyumba yupo?
Ndiyo, yupo ndani.
Naomba niitie.
Haya, karibu.
Asante.
Dada, kuna mgeni. Karibu.
Asante. Za saizi.
Salama.
Mwenye nyumba yupo?
Ndio mimi, karibu.
Mwenye nyumba namfahamu, ndio maana nakuuliza yupo.
Alikwambia anataka nini?
Aka taka kusema anataka kitu, baada ya kuona nyie hampo, yeye akaondoka zake.
Aya.
Basi leo nilivyokuwa nikipita baadhi ya maeneo huko njiani, na kuna mtu mmoja tumekwaruzana kweli huko barabarani. Ila tumeyamaliza sasa mambo ya barabarani tena. Wakati huo unafikiria hivi, kuna mwingine anafikiria fikra zake.
Alafu nimekumbuka, vipi kuhusu wale jamaa wa nani wa HBT?
Da, alafu tena ndugu yangu, najua leo wakati nimekaa ofisini kuna mtu alikuja. Alikuja anadai kwamba ametumwa na mkurugenzi wa HBT. Kwanza niliposikia mkurugenzi wa HBT nikasema hii hapa kutakuwa kuna nini? Na mkurugenzi ameingilia swala hili. Kweli jamaa alipofika akanipa barua. Na barua imetoka kwa mkurugenzi wa HBT na nilivyoiona kikweli hata ile nguvu ya kwamba niendeleze mgomo. Ikabidi nikawa mpole.
Kumbe hili swala lilikuwa lishakuwa zito mpaka mkurugenzi mwenyewe akaliingilia. Lakini mi naona kama umewahi kufanya haraka kuna kuachana na swala la mgomo.
Unajua yule jamaa, kitu ambacho nimechokuja kukigundua kwa yule jamaa ni mtu wa watu. Ni mtu wa watu. Sasa nikaona kwamba hana mambo mengi, kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kumgomea. Nikaona tu hakuna shida tu, acha tukubali kuingia shia na kampuni yetu.
Hivi anaitwa nani?
Yule mzee bana, nakumbuka kwenye kikao fulani tuliwahi kukutana, walikuwa wanamuita mzee Nasrudini. Sasa jina lake halisi tofauti na ile kwa kweli sikumbuki, ila Nakumbuka tu hiyo. Yeah.
Ah, tuachane naye kwanza. Hivi Sule, kuna kitu unanificha kuhusiana na safari hii ya maisha yetu?
Hapana, sijawahi kufikiria hicho kitu. Sijawahi kufikiria swala hilo na wala sijui kama nitakuja kulifanya hilo swala. Vipi, kuna tatizo?
Nitaka kujua kuhusiana na mtu mmoja ambaye anaitwa Abedi Muhammad Mpahaji.
Afu hivi chakula tayari? Hapana, huyo mtu kwanza simfahamu na yani vipi kwanza chakula? No, yani huyu mtu ngoja. Nataka ni yani simfahamu huyo mtu, simfahamu. Kwani vipi chakula tayari, nataka niwahi kazini. Simfahamu kiukweli huyo mtu. Nataka niondoke. Maana nataka niwahi kazini.
Mimi nikiangalia kwamba umetoka kazini muda sio mrefu, afu unataka tena kurudi kazini.
Nilikuwa nishachanganyikiwa. Hebu ngoja basi nikapumzike maana siko poa.
Shikamoo baba.
Mwana baba yako.
Salama.
Ah. Alaisa.
Bi baba.
Afu kuna jambo nilisahau kukwambia jana wakati niliporudi nilichelewa kuingia ndani. Sasa kuna jambo moja naomba ulizingatie. Nimepanga kukuongeza mshahara.
Asante sana baba, nashukuru.
Hakuna tabu. Na nimefanya hivi kwa sababu umekuwa ni mfanyakazi mzuri hapa ndani, umekuwa na tabia nzuri, una heshima kiufupi, na unafanya kazi kwa uweledi. Kwa hiyo nilichokiamua ni hicho, na nikuombe tu jambo moja kwamba endelea kufanya jinsi ambavyo unavyokuwa makini siku zote, na tabia zako ziendelee hivyo hivyo ili uweze kutimiza ulichokipanga. Sawa sawa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Cha msingi tu uendelee kuwa kama ulivyo, usije ukabadilika. Sawa sawa.
Sawa baba.
Shoga yangu, na tangu siku hiyo ulivyonisuka,
Nzuri shosti. Nzuri kabisa, nipo hapa nahangaika na kazi zangu.
unajua ulinisuka vizuri, kila mtu alikuwa ananisifia.
Aya, tuachane nayo. Lakini shoga yangu, unajua yani unazurura sana. Eh? Mimi juzi nimekuja kwenu haupo. Una kazi ya kuzurura tu. Wewe kiguna njia, kiguna njia. Yaani unazurura kama sio kitu gani shoga yangu. Punguza.
Vipi na siku ya Alhamisi?
Chane nalo. Maana watu kama hao wapo wengi, huwezi jua eh? Aya, una udambu gani?
Ila usipuuzie, mbona kuna muda amesema Alhamisi kila siku saa 7 mchana.
Lakini kweli.
Wewe uko wapi saizi? Mbona sikuoni hapa? Eh, nimeshafika. Ah, poa. Alaisa. Alaisa.
Abe baba.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Ah, ba. Vipi, ulikumbuka kuniandalia?
Ndiyo.
Sawa, leteni ono.
We mwanamke, nimekuja kuuliza kwa mara ya mwisho, mume wako nimemkuta ama sijamkuta?
Hayupo, lakini leo hatochelewa kurudi. Kama inawezekana ungemsubiria.
Siwezi kukaa chini kumsubiria, nataka nikija nimkute, na hii ni mara ya mwisho.
Salamu alaikum daktari.
Waalaikum salaam.
Alaisa yupo?
Yumo ndani.
Alaisa! Alaisa!
Nani?
Nakuta sana mpaka napaliwa jamani.
Haya, niambie.
Sasa kuna mkaka nimekutana naye njiani wakati nakuja huku. Huyu kaka ndo kakake na ule Yasini nilikwambia wewe unamuitaga kibaka.
Mimi naomba nipeleke kwa sababu wewe unapafahamu anapoishi yule jamaa. Ila naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe. Sitaki Alaisa ajue au mtu yoyote, sitaki ajue.
Kwani Dasharina kuna tatizo juu ya hili?
Salma, naomba unisaidie kwa hili. Afu hayo mengine yatafichuka tu muda ukifika.
Kweli?
Usijali, usalama upo.
Sawa, nimekuelewa.
Odi. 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 Wenyewe odi.